Habari, karibu tena kwenye peji yetu ya Medikea. Leo tuzungumze, nitakupa dawa 10 ambazo kama unatumia hizo dawa 10 hautakiwi kutumia kilevi au pombe kipindi unachotumia hizo dawa. Nianze na dawa ya kwanza. Dawa za maumivu ikiwemo kwa mfano dawa za jamii ya ibuprofen, hata Panadol tu. Hizi ni dawa ambazo kama mtu akiwa anatumia hizi dawa akawa anatumia na kilevi wakati huo huo. Kwa mfano dawa ya ibuprofen inaweza ikapelekea kwenye tumbo, maana hizi dawa zina tabia ya kukwangua tumbo, inaweza kufanya sasa effect ya hiyo dawa iwe zaidi, iwe maradufu zaidi. Kwa hiyo na kwa kuzifanya hizi dawa zisifanye kazi kabisa, ile interaction yake hizi dawa kuinteract sio afya kabisa kwa mwili wa binadamu. Dawa za jamii ya pili ni dawa za watu wanazotumia ili kulala, tunaziita sleeping pills. Hizi dawa zitakiwi kabisa kuchanganywa na pombe. Dawa jamii ya tatu ni dawa zinazotibu kusononeka, tunaziita antidepressants au zinazotibu sonona. Hizi dawa hazitakiwi kutumika na vilevi. Dawa jamii ya nne ni dawa zinazotumiwa kwa kutibu kuna disorder au inaitwa ADHD. Dawa za tano, kutotumia hizi dawa na antibiotics kadhaa. Kwa mfano kuna antibiotic kama Flagyl ambayo tumezoea sana kutumia. Mtu akiumwa anaenda kuchukua tu Flagyl na anaharisha, anachukua Flagyl. Hizi dawa zinatakiwa kutumika na vilevi. Dawa jamii ya sita ni dawa za pressure. Hizi kwa sababu kutumia kilevi na dawa za pressure ina tabia ya kufanya pressure iendelee kupanda zaidi. Kwa hiyo hazishauriwi kabisa. Na ukiachana na kwamba vilevi tu vyenyewe vina athari kwenye ini, kwenye figo na kwenye moyo, ila hizi dawa zitakiwi kabisa kutumika na dawa za pressure au kutumia na dawa za moyo wakati huo huo. Dawa za jamii ya dawa pia za kisukari. Kunywa vilevi na dawa za kisukari inaongeza hatari ya sukari ya mwili kushuka ghafla. Dawa zingine kuto kutumia ni dawa za mafua. Wengi wamezoea dawa za mafua ni dawa ambazo zinaonekana labda ni jamii ya chini sana, ila kutumia dawa za mafua na vilevi wakati huu haishauriwi kabisa. Kuzifanya zile dawa zisifanye kazi kabisa na huleta athari zingine ndani ya mwili. Dawa zingine ni dawa zinazotibu upungufu wa nguvu za kiume. Hizi dawa hazishauriwi kabisa kutumia kipindi mtu kutumia pamoja na vilevi kabisa, hazishauriwi kuwa zina athari kubwa sana ndani ya mwili wa binadamu. Na dawa jamii ya mwisho ya kuto kutumia pamoja na vilevi ni dawa zinazolainisha damu. Dawa hizi wanapewa watu ambao wametoka kufanyiwa operesheni ya moyo, huwa wanapewa kusaidia kulainisha damu, kufanya damu iwe nyepesi. Dawa hizi hazitakiwi kabisa kutumika na vilevi, ni hatari sana. Kwa hiyo baada ya kukuorodheshea hivyo, niendelee tena kukuonya usitumie dawa za tiba pamoja na vilevi, kwa sababu athari zake ni kubwa sana na inaweza ikapelekea hata complication ambazo zikapelekea mtu kufa. Kwa hiyo sasa, ila ukitaka kupata ushauri zaidi wa afya, tunakukaribisha uendelee tena kuangalia peji yetu na matoleo mengine tunayoendelea kuyatoa kwa ajili ya manufaa yako. Tutie moyo kwa kutupa like na kusubscribe kwenye peji yetu, inatutia moyo kwenda kutolea matoleo yenye manufaa zaidi. Unaweza kuwasiliana nasi kupata ushauri stahiki kuhusiana na kupata tiba ya afya. Unaweza kuwasiliana nasi kwenye namba zetu au ukapakua application yetu kwenye Google Play Store. Lakini pia unaweza ukatupata sisi hata hapa tunapatikana stendi ya mabasi hapa Makumbusho. Na kama unataka kuagiza vipimo ukiwa nyumbani kwako, uonane na daktari ukiwa nyumbani kwako, pia inawezekana. Unaweza kuwasiliana nasi tukafanya hizo arrangements. Karibu sana, karibu tena. Asante sana.